Today, as UHC staffs, we are here demanding for conversion of our terms of employment from punitive terms of a contract to permanent and pensionable. We are also here to demand for gratuity for the 5 years worked in the government since 2020.
Tumechoka kungoja na hatuendelee kuteseka. Ni miaka 5 ya hujuma na ni miaka 5 ambayo hatuwezi zidi kuendelea kuvumilia kuhangaishwa katikati ya serikali mbili. Tuko hapa kueleza county government yetu kwamba sisi wana UHC 245 hapa Bungoma County hatutaendelea kuteseka na hatujui hatima yetu ilivyo, kwa sababu hawezi endelea kuajiri watu katika permanent and pensionable terms katika Bungoma County, na sisi wa UHC hatuwezi apply.
None of us enjoys any form of allowance, starting from transport allowance, extraneous allowance and risk allowance. Comrades, power!
Pesa ilipitishwa hata mwaka jana kwa financial year 2024-2025, nayo pesa hatujui penye ilienda. Sisi wana UHC katika county ni sawa na wenye walioko katika national facilities, na pesa yetu lazima tulipwe jinsi walivyofanyia wenye wako katika national facilities, juu tumekuwa na contract iliyo sawa, ilhali tunafika hapa sisi tunabaguliwa. Haturudi kazi mpaka wasikize haya matakwa yetu, na ni mawili tu, very simple: 207 million for Bungoma County and 3.5 billion for all the UHC to be converted to PNP. Na tunaambia Rais Bwana Ruto, UHC is the big four agenda of the national government.